Sensi, huko Sensi Marani.
Sensi. Aha.
Ni ya hiyo kanisa ni ya Pastor Sabron Ogonyo.
Mhm.
Ya, hiyo kanisa yeye, hiyo ndio pastor aliweza kuniombea. Hata kwanza yeye mwenyewe alistuka. Kwa maana
Kwa hivyo inamaanisha kwamba baada ya ile vurugu pale kinyozi, yaani ni kama ukatoka tu.
ya. Mimi sijui vile nilitoka pale na sijui nilipatikana haje kwa kanisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ilikuwa ni siku ya Sunday.
Baada ya kanisa ukirudi ulipata ulifunga kinyozi?
Kinyozi wakati nilitoka si kufunga, ilibaki hivyo.
Aha. Aha.
Na hakuna mwenye alienda kufunga.
Hata chang'aa hakuna mtu aligusa akakunywa.
Hakuna mtu aliguza chochote. Kilibaki pale, watu hawakuingia pale mpaka wakati nilitoka.
Aha.
Maana nilipojikuta niko kwa hiyo kanisa la Mungu, nikajikuta nimepiga magoti chini, nimeinua mikono juu.
Mhm. Mhm.
Na mchungaji, wakati ambao nilikuja kuona, kitu ya kwanza kabla sijaona mchungaji, watu niliona ni watu watatu.
Mhm. Mhm.
Nikaona malaika wa kwanza alikuwa hiyo upande, malaika wa pili, huu wa pili alikuwa katikati, ni mkubwa kushinda hawa wengine. Hawakutoshana.
Ngoja.
Yeah.
Hivyo vitu vyote ulikuwa unaviona kwa kinyozi ama baada ya kufika kanisani pale?
Kama nimefika kanisani, ndio sasa nikaona, nikafunguliwa macho kuona malaika.
Aha. Mhm.
Ndio nikaona sasa malaika kabisa ambao wamevaa nguo nyeupe na wako na mabawa kabisa na wamejaa, yani walikuwa wamejaa kwa hiyo madhabahu.
Mhm. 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 Hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na nitasema ni 20, 25, 24.
24.
24, 25 hapo.
Aha. So tuseme karibu takriban miaka 10 ya kuteseka.
Ya kuteseka ya.
Aha. Kwa sababu ulibaki yatima ukiwa na miaka 15 hivi.
Hiyo ni kweli ya. 15.
Mhm.
Ya. Hapo ndio nikaona sasa wale malaika, mmoja hapa, mwingine hapa, mwingine huku. Kuangalia nikaona huyu ndiye alijaribu kuongea kwanza.
Kwa hivyo ulifika kanisani ukakaa kama Wakristo wa kawaida tu.
Hapana, si kukaa.
Mhm. Ilikuwaje?
Ni kitu naongea ambao hii si kukaa.
Mhm.
Hata kanisani wanashuhudia hiyo ushuhuda kabisa, wanashuhudia kabisa.
Mhm. Nataka kujua ile hali.
Ya.
Yaani umetoka kwa kinyozi, umefika kanisani.
Ya.
Nataka kujua yale mazingara yalikuwaje. Yaani ukiingia pale kanisani, uliingia ukanyenyekea ukakaa, ulikimbia pale mbele ukasema nataka kuokoka.
Ya.
Nataka kuelewa tu ilikuwaje?
Amen. Ya. Okay. Wakati mimi nasema wakati nilienda sijui. Mimi nilikuwa nimekuambia sikujua.
Mhm. Mhm.
Kama sijui nitembea na miguu, sijui nilibebwa, sikujua.
Aha. Aha.
Nilijikuta kwa kanisa ya Redeemed Gospel Church.
Aha. Aha.
Nimepiga magoti chini.
Okay. Aha.
Nimepiga magoti huko mbele.
Mhm.
Na kwa sababu nilipokuwa nikiuliza vizuri sasa kesho yake nikasikia wakisema hata pastor mwenyewe alistuka akaniogopa.
Mhm. Mhm.
Akakaa kando kunitazama. Lakini kuna mzee ambaye alikuwa ni mzee wa kanisa.
Mhm.
Huyo ndiye akasema huyu ndugu amekuja ni kama akumlevi, lakini vile amekuja kutafuta wokovu, aombewe.
Mhm.
Hapo ndio walichukua sasa nafasi, wakaanza kuniombea.
Mhm.
Kabla wajaniombea mimi mwenyewe niliona kuna malaika watatu.
Mhm. Mhm.
Kabla wajaniombea mimi ndio niliwaona, hawangeweza kuona. Niliona wakiwa pale kwa pulpit, mmoja huku, mwingine hapa, mwingine hapa.
Kwa hivyo matukio ya yale ambayo yalifanyika ulikuja kuyaelewa baada ya kuombewa, umepata wokovu, ndio akili karejea, sasa unaelezwa.
Ya. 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 Ndio. Ndio, ya. Kenye kilikuwa kinaendelea.
Aha. Mhm.
Vile nimeombewa, nimetoa sadaka yenye nilikuwa nayo, mpaka ati 50 bob hata nilitoa pale kwa madhabahu, hati nikaanza kulia nikisema nimekubali kufanya kazi Bwana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ninaongea wananiangalia, wanashindwa. Kwani baada anaongea na waoni, lakini ninaongea nasema, nimeinua mikono nasema nimekubali kufanya kazi.
Mhm. Mhm.
Nimekubali, nimeteseka kweli. Sasa leo nimekubali nikae hapa nifanye kazi.
Mhm. Mhm.
Nikatoka pale ndio nikarudi tena kwa kinyozi.
Mhm.
Kurudi ndio nikaona kweli nilikuwa nafanya makosa kuwa na hiyo pombe.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio sasa nikaona, sikuwa najua nilikuwa nafanyanga
Baada ya kuombea, mtazamaji, kuna mambo ambayo ningependa tuelewe hapa kabla hatujaenda mapumziko mafupi tu na turejee katika hatua ya pili. Kuna jambo ambalo ningependa kuelewa kutoka hapa kwa mchungaji. Umesema kwamba umeombewa, sasa umepata wokovu.
Ndio.
Ukatoka kanisani ukarudi kwa kinyozi sasa.
Ndio.
Sasa umekuwa mwokovu, yani mtu ambaye sasa ameokoka.
Ya. Ya, ni kweli.
Aha.
Nimerudi sasa kwa kinyozi tena, nimekaa katika ile pombe ambayo nilikuwa nimekelea huko juu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vile nilikamata tu hivi, kitu ya kwanza nikasikia inanuka kinyesi.
Aha.
Hiyo pombe sasa imekuwa sumu, sasa inanuka kinyesi.
Sasa imekuwa sumu. Aha.
Nikaanza kulia, kwani hii pombe haikuwa nzuri. Yule mwanamke alikuwa ameniuzia, ni kama alichafua hii pombe akanipea. Ikabidi nikafungua mlango wa nyuma, nikaenda kumwaga peke yangu, si kumwaga na mtu.
Nikamwaga kwenda chini yote, nikatupa na ile chupa. Ikabidi nikafunga kinyozi sasa, sifanyi kazi hiyo. Nikarudi kwa ile room ya ndani pale nilikuwa nalala, nikaanza kulia. Nilianza tu kulia, nikajiona ya kwamba nimeteseka sana, nimekuwa na mzigo mzito, lakini nimepumzishwa. Nikasikia kwamba kuna kitu nilikuanga nayo, kuna kitu kingine nilikuwa nimekelewa, lakini hiyo kitu kimetoka. Sasa nimekaa free. Nikaanza kulia. Ile machozi nilikuwa nalia, nilikuwa nalia ya huzuni ya kwamba nilikuwa nateseka muda wa kutosha, lakini leo hivi nimeona kwamba nilikuwa nafanyia Mungu makosa. Ninakunywa, siendi kanisani, nikasikia ndani yangu vibaya. Kesho yake nikaenda kwa mchungaji pale kwake nyumbani, nikamwambia ninaruhusu unisaidie kifunguo ya kanisani. Ninataka kwenda kuomba wiki hii iwe ni wiki yangu ya maombi.
Haya, tuachie hapo.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, umesikia jinsi ambavyo mchungaji anaeleza, anasema kwamba tunaelekea katika hatua ya pili, lakini kwa ufupi tu ningependa tuchukue mapumziko mafupi tu na tutarejea. Lakini umesikia historia yake, tumetoka pale kijijini, ameenda Nairobi, amefanya kazi, amesumbuliwa kwa takriban miaka 15 na sasa amerejea, amekuwa kiumbe kipya, ameokoka, sasa amekuwa mchungaji. Hajakuwa mchungaji bado, lakini amekuwa Mkristo sasa ambaye amekombolewa na ameokoka upya. Tukirejea katika hatua ya pili, katika sehemu ya pili atakuwa anatujuza, je, baada ya kuokoka maisha ilikuwa vipi? Naona amevaa pete, sijui harusi anayoifanya pia ina mambo yake mtazamaji. Ni harusi ambayo aliifanya kipekee na sitaki kumwaka unga, lakini yeye mwenyewe atakuwa anatueleza ilikuwa vipi, kwa sababu ni mtu ambaye ana ushuhuda. Unajua haujayasikia bado, tupo njiani, inapikwa ndio tunataka kuiandaa. Tunachukua mapumziko mafupi, tuonane katika sehemu ya pili.
Ndiyo, soma kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 7 mpaka 8. Huu ni mwaka wa baraka, huu ni mwaka wa baraka, ni zamu yangu, ni mwaka wa baraka. Siku ya leo ni mwaka wa baraka, ni Januari, ni mwaka wa baraka, ni tarehe 1, ni mwaka wa baraka. Huu ni mwaka wa baraka, huu ni mwaka wa baraka, ni zamu yangu, ni mwaka wa baraka. Siku ya leo ni mwaka wa baraka, ni Januari, ni mwaka wa baraka, ni tarehe 1, ni mwaka wa baraka. Yeah.
Ni mwaka wa baraka, wa baraka.
Huu ni mwaka wa ushindi, huu ni mwaka wa ushindi. Siku ya leo ni mwaka wa baraka, ni tarehe 1, ni mwaka wa baraka, ni Januari, ni mwaka wa baraka. Huu ni mwaka wa baraka, huu ni mwaka wa baraka. Siku ya leo ni mwaka wa baraka, ni tarehe 1, ni mwaka wa baraka, ni Januari, ni mwaka wa baraka, ni zamu yangu, ni mwaka wa baraka. Yeah. La la.
Huu ni mwaka wa baraka. Huu ni mwaka wa baraka.
Watu wote tuimbe. Oh, watu wote tuimbe mwaka wetu wa baraka. Oh, watu wote tuimbe mwaka wetu wa baraka. Oh, watu wote tuimbe mwaka wetu wa baraka. Oh, Bishop tuimbe mwaka wetu wa baraka. Oh, Bishop tuimbe mwaka wetu wa baraka. Oh, Pastor tuimbe. Oh, Pastor tuimbe. Yeah. Waimbaji tuimbe. Waimbaji tuimbe. Waimbaji tuimbe.
Waimbaji tuimbe.
Huu ni mwaka wa Mungu.
Yalalalala. Yeah. Yeah. Ay. Yeah. Salimia mpenzi wangu Rosemary. Yeah. Sayare Radio. Sadak. Shadok Sayare Radio. Hey, rafiki yangu huyo mkubwa sana huyo. Kijana mdogo sana. Ha, pamoja na Rogers Kaka Sungura, mjanja huyo. Ukitaka mambo ya Kaka Sungura atakwambia mengi. Sado, Sado. Ha, Bishop Timothy Mulei, Kibira Base. Pamela Mgonyo. Pamela Mgonyo. Salimia Jose B.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya mazungumzo yetu ya siku ya leo na mchungaji Hardos Ratemo ambaye tunazungumzia ushuhuda wake, jinsi alivyozaliwa, mateso ambayo amepitia na mahali alipo sasa hivi na mahali ambapo Mwenyezi Mungu amemweka. Wale ambao mmetazama katika mahali ambapo tumetoka katika awamu ya kwanza, umesikia jinsi ambavyo ameeleza vizuri. Sasa tupo kanisani, ameokoka, amerudi kanisani na kinyezi na pombe inanuka kinyezi. Mambo makubwa hayo. Haya, Ratemo, karibu sana tena katika sehemu ya pili. Na sasa ningependa kujua baada ya wokovu maisha imekuwa vipi sasa baada ya wokovu? Ulianzaje sasa?
Okay, kile ambao naweza sema ya kwamba vile niliweza kupata wokovu, nimesatoka pale, nimerudi, nimekubali Mungu. Hapo ndio sasa nikaanza kupata naanza kuona. Ya, hapa nikaanza kuona vizuri kanisani. Nikikaa hivi kwa kiti, ninaona kenye kinaendelea. Nikaanza kuona vituko hapa tu kanisani. Nikawa kenye naona, naambia mchungaji. Kuna vile nimeona kitu kingine kinafanyika hivi na hivi. Ananiambia hachana nayo. Ninaonyeshwa kitu kingine, ananiambia ah, hiyo nimesikia. Lakini kwangu nikawa sikuwa, nilikuwa nataka kwamba nipate mtu ambaye anaweza kubali kukaa, nimwambie moyo wangu, kwa maana nimeona. Nikawa ni ile macho ya kuona sasa ya kiroho, nitasema kwamba kiunabii ninaona vizuri kenye kinaendelea, yale ambayo yanaenda kutokea, na inakuwa ni ukweli, haiendi uongo. Siku moja nikajikuta, ilikuwa siku ya Jumamosi, nikiwa nimelala, ndio tena nikawa naota ya kwamba nikaona tena wale malaika wenye nilikuwa nimekuambia niona pale watatu. Hawakukoma pale, hawakumalizia pale, tena wakanifuata kwa ndoto.
Walikufuata kwa ndoto?
Sasa kunifuata si kuwaona wakisimama vile walikuwa wamesimama kwa madhabahu. Nikiwa nimelala nikawaona huko juu kwa mawingu wakiteremuka, lakini wamepanga line ya kwamba yule ambaye alitangulia ni mkubwa, wa pili anakujia huyu mwingine mdogo, halafu mwenye alibaki nyuma ni mkubwa sana, akikuja mbio, akiwa wanazunguka kwangu tu wanazunguka. Halafu huyu mdogo akakuja kuniambia kwamba wewe ni mwimbaji, wewe ni mwimbaji, kuanzia siku ya leo uimbe hivi, sikiza, imba hivi. Akanipa wimbo ya kwanza, na hiyo wimbo bado sijaimba, nimeweka kwa sababu nilikuwa nalia sana. Ni wimbo ambayo ilikuja ya kwanza na bado nimeweka bro, sijaitoa. Nikapewa hiyo wimbo ya kwanza ikaingia. Huyu wa pili akasema ya kwamba nimekutuma kwa mataifa, uende ukahubiri Injili, ukatangazia watu yale pali ambao umetoka.
Hapo sasa haujaoa.
Sijaoa bado.
Aha.
Pali ambao umetoka na kenye umepitia, nenda ukawaambie. Huyu akaongea na kazunguka vizuri, akizunguka tu hivi akienda. Na huyu wa mwisho ndiye akasema ya kwamba na ukae na utulie ndani ya baba yako, usije kudanganywa, usije kudanganywa na wengine wakakutoa pali tumekuweka, tumekupanda hapa na ukae hapa. Kuanzia siku ya leo umepandwa hapa na utalindwa. Na huyu akaenda. Sasa nilipokuwa nimestuka, nikastuka saa 11 ya asubuhi. Nikakaa chini, nikaanza kuimba hiyo wimbo. Sikukuwa na simu ambayo ningeweza kurekod. Ikabidi nikaamka saa 12, nikakimbia kwa mama mchungaji, kwa mchungaji wetu mwenye alikuwa ameniambia saa wokovu. Nilienda paka kwake. Nikawaambia ya kwamba kuna kitu nimeona usiku.
Nimeota, nimeona malaika hivi wamekuja wameniongelesha, lakini kusikiza wimbo ambao amenipea. Nikaanza kuimba, kuimbia mama mchungaji. Akaniambia, wawa, hiyo wimbo ni nzuri, tutaimba Sunday. Hiyo wimbo ni tamu, tutaimba. Hey, Mungu amekupenda. Nikamwambia mimi nimepewa. Na kesho yake pia nikaanza kupewa wimbo. Nikaanza kupewa njia ya uimbaji hivyo. Nilipokuwa nikiendelea hivyo, ikafika tena siku ingine. Na ikuenda muda sana, nikaona ya kwamba sasa ninafanya harusi. Nikaona kuna magari zimepanga watu, hizi magari za harusi zimewekwa tu balloon hivyo, zimetengenezwa vizuri, watu wamejaa kwa barabara, lakini mimi nimesimama nimejishika hivi kwa ndoto. Kuna mtu alikuja pale, ni mwanaume, lakini alikuwa mwanaume mzuri wa kupendeza, mzuri afanani na watu wengine, sijaona mwingine kama yeye. Akakuja akanisika mabega, akaniambia kwamba hii harusi maji ni yako. Nikamwambia harusi gani itakuwa ni yangu mimi? Nitakuwaje na harusi? Hapana, mimi sina bibi. Akaniambia hii harusi wewe ndio inafaa uingie ndani. Na kwenda kuangalia hiva nikastuka. Hiyo ikaisha. Hiyo ni ndoto tu. Ya pili, ya tatu tena nikaweza kuonyeshwa vizuri sasa. Nikiwa napika mchele. Mchele imepikwa, mchele imekuwa kidogo, watu wamekuwa wengi. Na sina pesa kuongezea. Tena ikabidi nikatafuta kasufuria kadogo nikaongezea mchele itoshe watu.
Aha.
Tena nikatoa hiyo message nikapeleka kanisani. Nikasema nimeota ya kwamba mchele inapikwa na wageni wanakuja, mimi naenda kulisha watu kwa harusi, lakini sijui harusi hii itakuwa ya nani, lakini nimeambiwa ni yangu. Ikafika siku ya Sunday nikasimama kutoa ushuhuda. Mimi mnaponiona hivi, naenda kufanya harusi. Naenda kufanya harusi. Mimi nilikuwa kijana naongoza vijana kama kiongozi wa youth. Na nikaweza kuform hiyo kiongozi wa youth kuwa ni Okoa Youth Group. Nikatengeneza mpaka jina ya Okoa Youth Group. Niliokoa watu wengi sana. Wakati niliokoka, niliokoa vijana wengi kwa vijiji. Wakanifuata wakauliza, kama huyu rafiki yetu ameokoka, tunaenda kanisani. Wakakuja kwa Redeemed Gospel Church, wakajaa.
Kuna wale watu ambao ulikuwa unakunywa pombe na wao.
Ya.
Na wale vijana ambao mlikuwa pale kijijini, mlikuwa mnakunywa pombe pamoja.
Ndio.
Je, kutoka pale kikundi kuna yeyote ambaye aliokoka?
Niliwabatiza. Walibatizwa, niliwachukua nikapeleka kanisani, wakakombolewa, wakakubali kuombea wokovu, wakaniletea bangi, hii paper bag ya black. Siku hizi walitoa hiyo, hakuna. Waniletea ile paper bag ya black ile ya kitambo. Ikijaa hizo bangi zimetengenezwa ziko tayari. Hawa vijana wakaniletea paka kwa kinyozi. Si kwa nimetoka pale pia. Wakasema kwa sababu umeokoka na nataka niokoke vile kama wewe. Hizi ndio vitu ambavyo natatumia. Wakaleta na pombe wakaniletea. Na mimi nikachukua nikapelekea mchungaji. Kupelekea mchungaji, mchungaji akacheka akasema, hizi vitu sio vizuri. Kuchukua tu hivi, halafu hiyo ni kazi ngumu. Hiyo ngoja kidogo. Mchungaji akaogopa kuvichukua hiyo bangi, ya kwamba inaweza kuwa naweza ombea na hiyo vitu irudie kwa watoto wake. Nikapea pia assistant pastor. Nikamwambia, wewe nimepewa vitu hapa. Nimepata vijana ambao wamenifuata, wale ambao tunakunywa pombe nao, wamekubali kuokoka. Tuchweze kuchukua hizi muende kuomba. Na yeye akaniambia, wewe vile umeokoka juzi, utarudi kwa hiyo bangi. Umeshika hivi, utakuwa kama hao. Ungetupa hizo vitu huko. Lakini si kufa moyo wa kwenda kusaidia hawa vijana. Nikasema kwa sababu sijaona mwenye au mchungaji akunisaidia hapo, na huyo assistant pastor akunisaidia. Ikabaki sasa hiyo mzigo katika mkononi mwangu. Nikasemaje, nikabaki kwa kanisa peke yangu, nimekaa kwa kiti. Sasa hizi wameniletea hao vijana wamenikimbilia. Inabidi niwaite, niwaombee kwa kanisa. Nikaita hawa vijana wakakuja, nikawaombea mimi mwenyewe. Nikawaombea wokovu, nikachukua ile banki, nikatoka hapo nje ya kanisa, nikanunua kibriti ya 5 bob. Nikachoma hizi banki. Hapo tu.
Baada ya